Kwingineko ni kwamba vuta nkuvute ilishuhudiwa katika hafla ya mazishi ya mzee aliyekuwa na wake wawili huko kaunti ya Bungoma, jambo ambalo lilisababisha mazishi yake kuahirishwa dakika za lala salama, licha ya kwamba tayari kaburi lilikuwa limechimbwa. Familia ya pili iliufungia mwili wa marehemu chumbani na kusimama kidete ikisema kwamba hakukuwa na maelewano katika kuendesha mazishi hayo. Zakias Mwasame alifika pale na kuiandaa taarifa hii.
Ilikuwa siku ya mwisho kumpa mzee Chrysanthus Sifuna Tekeye mkono wa buriani katika kijiji cha Ekitinda, japo hilo halikutendeka. Hii inatokana na pingamizi kutoka kwa familia ya mke wa pili iliyosema ndiyo iliyo na mamlaka ya kumzika marehemu baba yao. Kulingana na familia hii, marehemu alitaka kuzikwa katika boma la pili, ila watoto wa mke wa kwanza wanasisitiza kuwa mzee anapaswa kuzikwa kando ya kaburi la mkeo wa kwanza kijijini Moholi.
Tumesimamisha mazishi, tunataka tuelewane, hata kama ni mwaka mzee akae tu mochari, tutaelewana ndio tuzike mzee.
Baba, vijana wamekataa, wamefungia mwili kwa nyumba mpaka sasa. Wageni wameweza kutawanyika, wengine kuelekea makwao. Sasa tunaomba serikali kama inatusikia mahali walipo, sisi watoto wa nyumba kubwa tunapenda watu waachilie mwili wa baba, sisi tuweze kuzika baba kwa shamba la baba, kwa maana ile shamba ya huko ambapo anataka kumzika baba ni shamba la kununuliwa.
Kinachoshangaza ni kuwa familia zote mbili zinazozana bila kufika mahakamani kupata kibali halali cha kusitisha mazishi ya mzee.
Tumeona kwamba pande mbili za familia hazijaelewana, ndiposa tunaona kwamba kaburi limechimbwa kwingine na kwa boma familia ingine imejitenga. So tunaomba tu familia wakae chini waelewane na wazike mtu wetu kwa njia iliyo ya usalama.
Ikumbuke kwamba ni mwiko katika jamii ya Wabukusu kaburi kutayarishwa kisha kukosa kuzikwa mtu. Inaaminika kaburi hilo ama liwekwe mgomba wa ndizi ikifuatwa na tambiko au limeze watu kadhaa watakaofariki bila hata kuugua.
Akikosa kusikwa siku ya leo, tumeamua wao watoto tuwawachie mwili na mama yao vile wamefungia kwa nyumba, wenyewe watakuja wafanye nini, washike wenyewe huko. Sisi kama jamii tumewawachia wao wenyewe wafanye.
Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.